بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, na watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo na wakaribisheni kuendelea kutazama mfululizo wa vipindi katika fani ya pili, fani ya fiqhi kwa kidato cha kwanza. Katika kipindi kilichopita tulianza kutazama juu ya namna ya kujitoharisha kutokana na hadathi na najisi. Tulitazama tukaangalia namna ya kujitoharisha kutokana na najisi ndogo na najisi hafifu, na vile vile tuliangalia namna ya kujisafisha kutokana na hadathi ndogo ambayo ni kutokuwa na udhu. Tulielekezana namna ya kuchukua udhu na kuendelea. Sasa kipindi cha leo tutaangalia mambo makuu mawili. Jambo la kwanza tutakalotazama ni juu ya hadathi ya kati na kati, hadathi ya kati na kati na hadathi kubwa, na vile vile juu ya najisi kubwa. Kwa kuwa tuliweka kiporo hiki cha najisi kubwa, hebu tuanze nacho kisha tuendelee juu ya hadathi ya kati na kati na hadathi kubwa. Najisi kubwa imeitwa hivyo kutokana na uzito unaochukuliwa katika kujitoharisha, na ikumbuke kwamba najisi hii ni najisi ya mbwa na nguruwe. Hatua za kujitoharisha najisi ya mbwa na nguruwe ni hizi zifuatazo. Kwanza, kama ni chombo kitakacholambwa na mbwa kioshwe na maji mara 7, pia kioshwe na udongo katika mara ya kwanza au mara ya 8, kwa mujibu wa hadithi zilizonukuliwa na Imam Muslim katika Sahihi Muslim. Hadithi hizi pia zinatoa ruhusa ya kufuga mbwa kwa lengo la ulinzi au kuwindia. Hiyo ndio namna ya kujisafisha na hadathi kubwa, najisi kubwa. Sasa hebu tazame namna ya juu ya hadathi ya kati na kati. Hadathi ya kati na kati ni aina ya pili ya hadath, na tulisema kwamba hadath inatokana na uzito, ni uchafu wa hali unaotegemeana na uzito wa yale ambayo yanazuilika mtu kuifanya. Hadathi ndogo tuliona kwamba ni hadathi ambayo mambo ambayo yanazuilika mtu kuyafanya ni pamoja na kuswali na kuzunguka Alkaaba. Kwa upande wa hadathi ya kati na kati ambayo ni uchafu wa hali unampata mtu pale anapokuwa na janaba. Hali hii baada ya kufanya tendo la ndoa au kufanya jimai au kutokwa na manii kwa kuota au kwa namna nyingine yoyote, huhesabika kwamba ana hadathi ya kati na kati. Mtu wa namna hii aliyekuwa na hadathi ya kati na kati anazuilika kufanya mambo manne. Kwanza, yale mawili ya mwanzo yanampata mtu mwenye hadathi ndogo ambayo ni kuswali na kutufu, lakini vile vile mambo mengine yanayozuilika ni kukaa msikitini, kuisoma Qurani hata kwa moyo. Mtu hatakiwi afanye hivi akiwa na hadathi ya kati na kati. Namna mambo ambayo hayajakatazwa, kuna baadhi ya watu wanaongeza kwamba haya yamekatazwa, yale yamekatazwa. Hapana. Moja ya mambo ambayo hayajakatazwa kwa mtu ambaye ana janaba au kwa lugha nyingine ana hadathi ya kati na kati ni kula, anaruhusiwa kula, kuongea, anaruhusiwa kuongea, kugusana na watu, anaruhusiwa kugusana na watu, na pia si lazima kuoga mara tu baada ya tendo la ndoa na mkeo, hasa ikiwa ni usiku, bali anatakiwa aoshe sehemu za siri na atawadhe alale. Akiamka ndipo aoge kwa kujitayarisha kwa ajili ya swala ya alfajiri. Bibi Aisha radhiallahu anha ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kula au kulala akiwa na janaba, alikuwa kwanza akitawadha kama vile anavyotawadha mtu kwa ajili ya swala. Hadithi hiyo imenukuliwa na Imamu Bukhari pamoja na Imamu Muslim. Hebu tuangalie hadathi kubwa. Hadathi kubwa kama tulivyoeleza ni hadathi ambayo inasababisha mwenye kuwa nayo aweze kuzuilika kufanya mambo mengi zaidi kuliko yule mwenye hadathi ya kati na kati. Mwenye hadathi kubwa kwa kawaida huwapata wanawake tu kwa moja katika mambo mawili. Moja, kutokana na hedhi au damu ya mwezi, nyingine ni nifasi au damu ya uzazi. Mwenye uchafu huu wa hali haruhusiwi kufanya haya yafuatayo. Jambo la kwanza, haruhusiwi kuswali na kutufu au kuzunguka Alkaaba, haruhusiwi kukaa msikitini, haruhusiwi kugusa na kuchukua msahafu yani Qur'ani, haruhusiwi kufunga, haruhusiwi kufanya kitendo cha ndoa, na vile vile haruhusiwi kupewa talaka. Mtu akiwa na hadathi kubwa hauwezi kumpa talaka. Lakini sasa namna ya kuondoa hadathi ya kati na kati na hadathi kubwa. Tuliona namna ya kuondoa hadathi ndogo, maana yake ni kutawadha, na tulielekeza hatua za kutawadha na masharti ya kutawadha. Masharti ya kuoga ambayo ndio namna pekee ya kuondoa hadathi kubwa na hadathi ya kati na kati ni sawa na yale ya hadathi ndogo, na hapa yanahusu mwili mzima. Kuwa na kitu kilichoganda ambacho kitazuia maji kupita katika mwili, kuwa na kucha ndefu, pengine mtu mwingine amesuka nywele ambazo haziruhusu maji kupita. Yote haya kama maji yanaweza kupita, hana tatizo. Kwa hiyo masharti ni hayo tu. Lakini jingine, namna ya kujitoharisha na au hadathi kubwa na ya kati na kati, namna ya kuoga, kwa lugha nyingine janaba, hedhi au nifasi. Kwanza inatakiwa kuoga kwa maji safi, na maji safi tumeshafasiri, aidha maji mengi au maji mutlak au maji yaliyoko machache au maji yaliyo makombo. Kwa hiyo ataoga kwa maji safi. Pili, atatekeleza masharti ya kuoga na pia atatekeleza nguzo za kuoga josho la wajibu. Nguzo za kuoga josho la wajibu ni mbili tu. Ya kwanza ni kutia nia, na mahali pa nia ni moyoni, na pili ni kueneza maji mwili mzima. Imesuniwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba namna nzuri itakayopelekea kueneza maji mwili mzima ni kwa kufuata utaratibu ufuatao. Kwanza, anza kuosha sehemu za siri, tupu ya mbele na tupu ya nyuma, anza kuziosha hizo. Pili, tawadha kama anayetaka kuswali. Tatu, jimiminie maji kichwani mara tatu, kisha eneza maji mwili mzima upande wa kulia na kumalizia upande wa kushoto pote mara tatu tatu. Ukifanya hivyo, kimsingi utakuwa josho la wajibu umemaliza kulitekeleza. Utakuwa tayari wewe ni tahara. Kama ulikuwa una janaba tayari umetoharika. Kama ulikuwa na damu ya uzazi tayari imekamilika. Kama ilikuwa katika swala linalohusiana na hedhi, nao vile vile itakuwa umeshajitaharisha. Lakini wakati mwingine inatokea kipindi cha dharura, maji hayapatikani. Utafanya nini? Utatawadha au utajisafisha kwa kutumia udongo, na kutumia udongo kunaitwa kutayammam. Sasa kwa sababu tumesema haya kipindi cha dharura, inabidi tukaainisha hapa kwamba hivyo vipindi vya dharura vinavyozungumzwa ni vipi. Dharura ya kwanza inayoruhusiwa kutumia udongo ni ugonjwa ambao hauruhusu kutumia maji. Kama mtu ana ugonjwa lakini ugonjwa huo hauruhusu kutumia maji, basi anaruhusiwa kutayammam. Ukilazimisha kutumia maji na wakati una ugonjwa wako hauruhusu kutumia maji na ukapata madhara, unapata dhambi. Jambo la pili ni kuwa safarini na kukosa maji ya kutumia au kuwa katika mazingira ya safari yasiyoruhusu kutumia maji. Hii nao ni kitu kingine ambacho kinapelekea mtu kutayammam. Na nyingine ni kukosekana maji. Huku safiri wala huna ugonjwa lakini maji hakuna. Haya yamebainishwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 5 aya ya 6. Ukifanya hivyo utakuwa umetekeleza wajibu wako. Masharti ya kutayammam. Masharti ya kutayammam ni manne. Kwanza, ipatikane dharura inayopelekea mtu kuruhusiwa kutayammam, ambazo dharura tumezitaja. Pili, pawe na hitajio la kutayammam.
Kwa mfano, kama kusudio la kutayammamu ni kutekeleza swala ya faradhi, basi iwe muda wa swala umeshaingia ndipo mtu atatayammamu. Usitayammamu kabla ya muda wa swala unaotaka kuswali haujaingia, hapana. Lakini jambo jingine, pawe na udongo safi ulio katika asili yake, ulio mkavu na wenye mavumbi mavumbi. Hayo ndio masharti ya kutayamam. Nguzo zake ni chache tu na zimebainishwa katika Sura An-Nisa sura ya 4 aya 43. Ya kwanza katika nguzo za kutayamam ni nia, ni kukusudia. Nia ndio jambo la kwanza. Pili katika nguzo ni kupaka uso. Jambo la tatu ni kupaka mikono kwa utaratibu ambao unaanza mkono wa kulia na kisha unakuja mkono wa kufuata wa kushoto. Pili, kufuata utaratibu huu. Usianze mikono kisha ndio unakuja uso. Uanze usoni kisha ndio unakuja kwenye mikono. Na utaratibu utakuwa umeoneshwa. Tia nia, jambo la kwanza, pale unapokusudia udongo na kutayarisha kwa ajili ya kutayamam. Pili, paka uso. Piga udongo uliokusudia kwa viganja vyote vya mikono, kisha puliza ili takataka na vijiwe jiwe viondoke, kisha paka uso. Tatu, paka mikono. Rudia pigo lingine, kisha puliza viganja kama awali, kisha anza kupaka mkono wa kulia kwa kiganja cha mkono wa kushoto, kisha mkono wa kushoto kwa kiganja cha mkono wa kulia, ukianzia upande wa mbele kisha unamalizia upande wa nyuma kama ambavyo mtaona katika utaratibu huo tutakaonyesha. Paka mkono wa kushoto kwa kiganja cha mkono wa kulia kama iliyofanywa katika ule mkono wa kushoto. Ukimaliza hapo, kimsingi utakuwa umemaliza kutayamam. Unaweza kutumia ukuta wa nyumba kwa ajili ya tayammum kama ambavyo imebainishwa katika hadithi kwamba Abu Juhaim Al-Ansar radhiallahu anhu amehadithia kuwa Mtume wa Allah aliyekuja kutoka upande wa Birraj, mtu mmoja alimuona akamsalimia, lakini Mtume hakumjibu, bali alienda kwenye ukuta wa nyumba akapaka viganja vyake vumbi, akatikisa, kisha akapaka uso wake wote, kisha mkono wa kulia kwa mkono wa kushoto, kisha mkono wa kushoto kwa mkono wa kulia, akamrudishia salamu. Hii ni kuonyesha kwamba hata ukuta nao unaweza ukatumika kwa ajili ya kutayamam. Hebu tuangalie mambo ambayo yanatengua udhu wa tayammum. Yanayotengua udhu wa tayammum, mojawapo ni kufikwa na yale ambayo yanatangua udhu wa kawaida, na ya pili ni kupatikana kwa maji kabla ya kusali au kutufu. Kama ulikuwa umetayamam kwa ajili ya kusali au kutufu, maji yakapatikana, basi kwa kufanya hivyo utabidi ule udhu wako wa tayammum utakuwa umebatilika. Hayo ndiyo masharti ya kutayamam. Naamini tumeelewana vizuri katika kipindi chetu hiki, na vilivyopita tulikuwa tunaangalia tohara, tumeangalia maji yanayofaa, aina za maji, tumeangalia aina za najisi, tumeangalia aina za hadath na tumeangalia na utaratibu utakaotumika katika kujitoharishia. Vile vile tumeangalia yanapokosekana maji, utakapotayamam utatayamam vipi na yapi ambayo yanatengua tayamamu yako. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunaangalia sharti la pili la swala ambayo ni stara. Basi ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.